فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, al-a'yad min ash-sha'air ad-diniyya allati takhtassu biha kullu ummatin an ghayriha. Ndugu zangu katika imani, sikukuu hizi ni katika alama zenye kutangaza Uislamu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kwa umma mmoja kuwa na sikukuu zake na umma mwingine kuwa na sikukuu zake. Waqad a'ta Allah Ta'ala li ummati al-Islam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa umma wa Kiislamu Eid al-Fitr wa Eid al-Adha liyatamayyazaha an ghayriha. Allah ameupa sikukuu umma huu, ameupa sikukuu ya Fitr, kadhalika ameupa sikukuu ya al-Adha ili upate kupambanuka na nyuma nyingine. Akhraja al-Imam Abu Daud wa an-Nasa'i wa Ahmad min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. أنا سيما أنس بن مالك رضي الله عنه kwamba alifika Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye mji wa Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima, na watu wa Madina wakawa walikuwa na siku mbili wanasherehekea katika siku mbili hizo. Faqala ma hadhani al-yawman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza na kuambia ni siku gani hizi mbili mnasherehekea? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliyyah, wakasema tulikuwa tukisherekea siku mbili hizi tokea wakati wa jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inna Allah qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni siku mbili zilizokuwa bora kuliko hizo ambazo nyinyi mnasherekea, yawm al-adha wa yawm al-fitr, nayo ni siku ya adha, siku ya kuchinja na siku ya fitr. Kwa fahadhani al-yawman, siku mbili hizi yaqaani shukran lillah, zinatokezea Kwa lengo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma an'ama bihi min ada'i al-ibadat, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaneemesha kwayo katika kutekeleza ibada mbalimbali. Fa Eid al-Fitr yaqa'u shukran lillah ala ihtimami sawmi Ramadan. Eid al-Fitr inakuja kwa lengo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kukamilisha mwezi wa Ramadhan. Wa Eid al-Adha yaqa'u shukran lillah ala al-ibadat alwaqi'ah fi al-ashr al-awail min Dhul-Hijjah. Kadhalika vile vile Eid ya Adha inatokezea kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya zile ibada zilizotokezea katika kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna idhhara as-surur fi al-a'yad min sha'air din al-islam. Hakika jambo la kudhihirisha furaha katika sikukuu ni katika sha'air, ni katika alama za dini ya Uislamu. Watu wanatakiwa wadhihirishe furaha, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha mpaka zile lagwi zilizokuwa za halali ambazo hazina muharramati ndani yake. Fa fi sahihain an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, katika sahih al-Bukhari na Muslim kutoka kwa mama waumini Aisha radhi za Allah juu yake amesema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa indi jariyatan, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam na mimi nikiwa na vijakazi viwili, kwa maana vigori ambavyo havijafikia bale. Tughanniani bighinai bu'atha, vikawa vinaimba kwa zile nyimbo za Bu'atha. Na Bu'atha ilikuwa ni kipindi ambacho walipigana vita Aus na Khazraj, ikawa watu wanaimba nyimbo mbalimbali katika nyimbo za kishujaa na nyimbo za kivita. Kwa hiyo wakawa wanaimba hawa mabinti mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mbele ya mama Aisha radhiallahu anha. Fattaja ala alfirash, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalala juu ya kitanda, wa hawala wajha, na akageuza uso wake upande wa pili. Wadakhala Abu Bakar, kisha akaingia Abu Bakar. Anasema mama Aisha radhiallahu anha, fantaharani, akanikemea Abu Bakar. Waqal mizmaratu ash-shaytan inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hivi sauti za shaytan zinatolewa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaqbala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekea Abu Bakar. Faqal, akasema kumwambia Abu Bakar, da'huma, waache hao wawili waendelee. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja, ya Aba Bakar inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduna, ewe Abu Bakar, hakika kila watu wana idi na hii ni idi yetu. Anasema mama Aisha radhiallahu anha, falamma ghafala ghamastuhuma fakharajata, basi wakati aliposhughulika Mtume sallallahu alayhi wasallam nikawaashiria wale mabinti, fakharajata, wakatoka nje. Anasema wakana yauma Eid, na ilikuwa siku ya Eid, yal'abu Sudan bidaraki walhirab, walikuwa wakicheza Wahabeshi, wakicheza pamoja na mikuki na ngao zao. Fa imma sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ima mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa imma qala tashtahin tanzurin, ima Mtume aliniuliza hivi unapenda kuangalia? Faqultu na'am. Mama Aisha radhiyallahu anha akasema ndiyo. Fa aqamani wara'a, anasema akanisimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam nyuma yake, khaddi ala khaddi, ikawa shavu langu lipo juu ya shavu lake Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema wa huwa yaqul, hali yakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, dunakum ya bani Arfida, dunakum ya bani Arfida, kwa maana endeleeni enyi bani Arfida. Bani Arfida walikuwa ni wale Wahabeshi ambao walikuwa wakicheza mle msikitini, walikuwa wakicheza michezo ya kivita.
Na mama Aisha radhiallahu anha alikuwa anaangalia akiwa amewekwa nyuma ya mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema hatta idha maliltu, mpaka pale nilipochoka kuangalia. Qala hasbuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, vipi umetosheka? Qultu na'am. Mtume, nikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo. Qala fadhhabi, Mtume alayhi salatu wassalam akanambia nenda. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya watu kudhihirisha furaha, bali pia ilikuwa ni siku ya kuleta takbira kwa wingi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilu al-idda, Allah anasema na mkamilishe idadi, ay iddatu Ramadhan, mkamilishe idadi ya Ramadhan. Liman aftara li'udhrin, wanasema ahlul ilm, ni yule ambaye amefungua katika Ramadhani kwa udhur, anatakiwa akamilishe idadi ya Ramadhani katika zile ambazo amezikosa, ima akiwa katika safari au alikuwa ni mgonjwa. Pia wakatafsiri katika aya hii walitukmilu al-idda, wakasema ikmalu 30 yawman idha lam yarau al-hilal, ni kukamilisha siku 30 ikiwa watu hawakuona mwezi. Lakini pia tafsiri nyingine ambayo amekuja nayo al-Imam Abu Bakr al-Jassas al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Ahkamu al-Quran, yeye ametafsiri aya hii kwa maneno haya yafuatayo. Akasema al-Imam Abu Bakr al-Jassas fi Ahkam al-Quran, akasema wa amma maana walitukmilu al-idda, akasema wa amma idha sama ahlu Misra lirru'yati 29 yawman, anasema ama watu wa mji ikiwa watafunga siku 29, wa ahlu misran akhar, na watu wa mji mwingine lirru'ya 30 yawman, wakafunga kwa siku 30. Anasema kwa maana wale waliotangulia wakafunga 30 na wale wengine kutokana na mwandamo wao wakachelewa wakafunga 29. Anasema fa innama aujaba ashabuna, kwa hakika wameamrisha watu wetu, kwa maana mahanafi, ala alladhina samu 29 yawman qadaa yawmi, kwa wale ambao wamefunga 29 wanatakiwa walipe siku moja. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda, na mukamilishe idadi ya masiku ya Ramadhani. Anasema fa aujaba ikmala iddati ash-shahr, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha kukamilisha mwezi. Waqad thabata bi ru'yati ahli baladin anna al-idda 30 yawman, na kwa hakika tayari imeshathibiti kwa kuonekana kwa watu wale waliotangulia kwamba mwezi ni siku 30. Kwa fawajaba ala haula, itawapasa hawa wengine waliofunga 29 ikmaluha, kukamilisha ile siku moja. Lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yukhassis biikmali al-idda qauman duna qaumin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuhusisha jambo la kukamilisha idadi kwa watu fulani pasi na watu wengine. Fahuwa amun fi jami'i al-mukhatabin, jambo hilo ni limenye kuenea kwa wale wote ambao wamehutubiwa, wale ambao wamezungumzwa katika aya hii. Anasema wayahtaju lahu biqaulihi ta'ala, na wanatolea hoja watu wetu kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yoyote atakayejua miongoni mwenu kwamba masiku ya Ramadhani yameingia, falyasumhu, kwa sababu ash-shahr wanasema ibaratun, shahr maana yake ni ibara inayozungumzia ayamun baina alhilalain, yale masiku ambayo yanayopatikana baina ya miandamo miwili. Kwa wanasema yule ambaye atakayejua, na shahida ametafsiri kwa maana ya kujua, faman shahida minkum ash-shahr, yule ambaye atakayejua kwamba Ramadhani tayari masiku ya Ramadhani yameshaingia, falyasumhu, na ayafunge hayo masiku. Na hapa tufahamu kwamba kinachofungwa katika Ramadhani ni yale masiku ya Ramadhani, na ndio maana tunasema masiku dunia nzima siku ni moja tu. Ndio maana tunasema siku ni moja tu duniani. Haiwezekani kwamba leo mathalan iwe Ijumaa, ukasema ile ni Ijumaa ya wale na hii Ijumaa yetu sisi.
Mbona kama Ijumaa ya wale nyinyi mnasali Ijumaa na wao wanasali Ijumaa, na zile ahkamu ambazo zinafungamana na Ijumaa nyote mnatekeleza sawa sawa. Kwa hiyo kinachofungwa ni yale masiku. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema mbona watu fulani wao wakiswali alasiri nyinyi bado. Tofautisha kati ya ibada ya funga na ibada ya sala. Ibada ya funga, ibada ya sala inategemea jua, lakini ibada ya funga inategemea siku. Na ndio maana katika amri zote za funga ukiziangalia Mtume alayhi salatu wassalam anataja siku, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, saumukum yawm tasumun faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu, ash-shahr ayyamun baina al-hilalayn. Kwa kinachotajwa ni masiku. Anasema al-Imam al-Jassas Abu Bakr al-Jassas rahimahullah, waqad urida bishuhudi ash-shahr al-ilmu bih, na panakusudiwa kushuhudia mwezi ni kujua kwamba Ramadhani imeshaingia. Kwa hiyo mwezi ukiandama kokote, wewe ukijua kwamba Ramadhani imeshaingia, tayari dunia nzima imeshaingia Ramadhani. Akasema lianna man la ya'lam bihi falaysa alayhi sawm, yule ambaye hakujua haiwajibiki juu yake funga. Falamma sahha lahu al-ilm, pale ambapo tayari mtu ameshajua bi anna ash-shahra 30 yawman, kwamba mwezi ni siku 30, biruyati ahli albalad alladhina ra'awhu, kwa muandamo au kwa muonekano wa watu ambao wa mji, kwa muonekano wa watu wa mji ambao wameuona, wajaba alayhi sawmu, basi itawajibika kuifunga Ramadhani. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na Allah akasema na mumkabbir Allah kwa yale ambayo Allah amekuongozeni, kwa maana mlete takbira na kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. يقول الإمام الطبري رحمه الله، الإمام الطبري إمام المفسرين أنا سيما قال ابن زيد، أما سيما ابن زيد ينبغي لهم إذا غدوا إلى المصلى كبروا. أنا سيما inawapasa watu pindi wanapotoka asubuhi kuelekea kwenye musalla, kwenye sehemu ya kusalia Idi, kwenye viwanja vya kusalia Idi, walete takbira. Fa idha jalasu kabbaru, wakikaa kitako wanatakiwa walete takbira. Fa idha jaa al-imam samatu, akija imamu basi watanyamaza kimya. Fa idha kabbara al-imamu kabbaru, imamu anapotoa takbir, imamu akileta takbir na wao watatoa takbir. Wala yukabbiruna idha jaa al-imam illa bitakbiri, wala wasilete takbira pale ambapo atakapokuja imam isipokuwa kwa takbira yake. Hatta idha faragh, mpaka pale imamu atakapomaliza, wanqadat as-salat, na sala ikamaliza, faqad inqada al-eid, hapo Idi itakuwa imemaliza. Idi itakuwa imemaliza. Iliyobakia ni kudhihirisha furaha na watu kufurahi kwa yale ambayo amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada mbalimbali, kama alivyosema walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Na mumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuongozeni, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu. Yale yaliyokuongezeni Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada mbalimbali ambazo mmetekeleza ndani ya Ramadhani, min siyamin wa qiyamin wa sadaqatin wa qira'ati alquran, katika ibada za funga na ibada za visimamo vya usiku na kusoma Qur'an na sadaka mbalimbali pamoja na sadaka fitr. Kwa unatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wanakuja na lugha za kutaka kuwababaisha watu, kuwatoa watu katika msimamo huu, msimamo wa mwezi wa kuandama popote, na mpaka wengine wakafikia kusema kwamba hao ambao wanafunga kwa mwezi utakaoonekana kokote ni watu ambao hawana hoja yoyote, ni watu ambao wanababaisha babaisha. Na wengine wakasema kwamba ambao wanafunga kwa mwezi wa kuonekana popote kabla ya kutangazwa na makadhi wao Au kabla ya kutangazwa na mamufti wao, au kabla ya kutangazwa na vyombo ambavyo vinasimamia jambo hilo katika nchi zao, basi hao wametoka kwenye taa ya wali amr. Maneno kama haya yalikuwa yameenea sana, na leo katika khutba hii nataka kwa ufupi kuyajibu maneno haya. Kwanza, katika jambo hili la mwezi wa mwandamo, tufahamu ya kwamba ittafaqa alulama ala anna almatali' takhtalif biikhtilafi ahli alma'rifa, kwamba wamewafikiana maulama wote kwamba matali zinatofautiana biittifaqi ahli alma'rifa, kwa makubaliano ya watu ambao watambuzi wenye kujua masala ya matali, kwamba mwezi kuonekana nchi fulani si sawa na watakavyoona nchi fulani. Hilo linajulikana kwamba matali zinatofautiana, lakini wakhtalafu fi itibari ikhtilafi almatali, lakini wametofautiana katika kuzingatia hizo tofauti za miandamo. Hal almatali takhtalif, hal ikhtilaf almatali yu'tabar au lam yu'tabar? Je, tofauti za miandamo zinazingatiwa au hazingatiwi? Jambo hili wa ahlul ilm wamehtilafiana ala thalathati aqwali, kuna kauli kuu tatu, na kauli nyingine zote ambazo zimo katika ikhtilafu zinaingia moja katika kauli hizi tatu, na ndio maana ahlul ilm wanasema watu wametofautiana katika kauli tatu. Al-awwal, kauli ya kwanza ni tauhidur ru'ya, kwamba kuonekana mwezi ni kumoja tu, wa adamu itibari ikhtilafi al-matali, na kuto kuzingatia tofauti za miandamo. Fa idha raa al-hilala ahlu baladi, basi watakapoona mwezi wa mwandamo watu wa mji, lazima jamii albilad as-sawm, watalazimika watu wa miji yote iliyobakia kufunga. Wa huwa qawlu al-jumhur min al-hanafiyya wal-malikiyya wa ba'd ash-shafi'iyya. Nao ni kauli ya jumhur, ni kauli ya jumhur min al-hanafiyya wal-malikiyya wal-hanabila wa ba'd ash-shafi'iyya. Ni kauli ambayo wamekwenda nayo mahanafi, wamekwenda nayo madhhabi ya Malikia, wafuasi wa Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, kadhalika wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, na baadhi ya wafuasi wa Imam Shafi'i. ونقل الإمام البغوي، na Imam al-Baghawi amenukuu kauli akasema annahu qawlu Shafi'i, na hiyo ndio kauli ya al-Imam Shafi'i, kama naqala dhalika al-Imam al-Hafidh al-Iraqi, kama alivyolinukuu jambo hilo al-Imam al-Hafidh al-Iraqi fi Tarh at-Tathrib, katika kitabu chake Tarh at-Tathrib juzuu ya 4 ukurasa 116, amesema maneno haya al-Imam al-Iraqi. Akasema, na huyu ni katika wanawazuoni wa Kishafi, anasema idha ru'ya al-hilalu bibaldatin, mwezi ukionekana katika mji fulani, lazima ahla jamii albilad as-sawm, funga itawajibika kwa watu wote wa miji. Wa huwa madhhabu Malik, na haya ndio madhhabu ya Imam Malik, wa Abi Hanifa, na haya ni madhhabu ya Imam Abi Hanifa, wa Ahmad, na haya ndio madhhabu ya Imam Ahmad, wal-Layth ibn Sa'd, na ndio madhhabu ya Imam Al-Layth ibn Sa'd. Anasema wa hakahu Ibn al-Mundhir, na amepokea Ibn al-Mundhir an akthar al-fuqaha, kwamba kauli hii kutoka kwa wengi miongoni mwa wanachuoni wa fiqh. Wa bihi qala ba'd ash-Shafi'iyya, anasema na kwa kauli hii pia wamesema baadhi ya wafuasi wa Imam Shafi'i, fa innahum qalu, wao wamesema in taqarabat al-buldan, ikiwa miji miwili itakurubiana, fa hukmuhuma hukmu al-balad al-wahid, basi hukumu ya miji miwili hiyo itakuwa ni hukumu ya mji mmoja. Na ndio tunaona baadhi ya Shafi'ia wanafata kauli hii, kwa sababu kama tukisema kila watu na mwandamo wao, kwa nini baadhi ya watu wanafunga kwa mwezi ambao umeonekana Mombasa, au mwezi umeonekana Somali, au mwezi ambao umeonekana Kigoma? Kwa nini wanafunga? Kwa sababu wanaona kwamba ni miji ambayo inakurubiana, na hii ni kauli katika kauli ya Ash-Shafi'iyya. Wa in tabaadata, na ikiwa miji miwili itakuwa iko mbali mbali, wajhan, anasema kuna pande mbili, Al-Imam al-Iraqi rahimahullah anasema asahuhuma inda al-Sheikh Abi Hamid, kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika wajhu mbili hizo mbele ya Sheikh Abi Hamid ambaye ni katika wanachuoni wa Kishafi, wa Sheikh Abi Ishaq na Sheikh Abi Ishaq wal Ghazali والشاشي والأكثر من أنه لا يجب الصوم على أهل البلد الآخر. Wengi katika Ash-Shafi'iyya wamekwenda na kusema kwamba haitowajibika funga watu wa mji mwingine ikiwa miji itakuwa iko mbalimbali. Hii ni kauli ya kwanza katika madhhabi ya Shafi'i. Akasema wathani, na kauli ya pili, alwujubu ilayhi, ni kuwajibika funga. Dhahaba alqadhi Abu Tayyib, amekwenda na kauli hii alqadhi Abu Tayyib ambaye ni katika Shafi'iyya, والروياني كذلك الإمام الروياني وقال إنه ظاهر المذهب، akasema na hii ndio dhahiri ya madhhabi ya Shafi'iyya. Wakhtarahu jami'u ashabina, na ndio ameichagua wengi katika watu wetu, yani katika Mashafi'i. Wahakahu al-Baghawi, na amepokea al-Imam al-Baghawi ani Shafi'i nafsihi, kutoka kwa al-Imam Shafi'i mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba aimmatul arba'a wote wamekwenda na kauli ya kwamba mwezi ukionekana mahali popote basi watu wanatakiwa wafunge. Sasa vipi unatuambia kwamba sisi kauli yetu haina mashiko katika hili? Athani, kauli ya pili, anna likulli baladin tahta wilayatin wahida, kwamba kila mji ambao upo katika mamlaka moja, kila mji ambao uko katika mamlaka moja, ru'yatahum, watakuwa na muono wao na muandamo wao. Wa huwa qawlu ba'dhi ash-shafi'iyya, na ni kauli ambayo wamekwenda nayo baadhi ya wanazuoni wa Shafi'i. Qad naqalahu Ibn al-Mundhir, pia amenukua al-Imam Ibn al-Mundhir amenukuu kauli hiyo an Ikrima wal-Qasim wa Salim wa Ishaq, amenukuu kutoka kwa Ikrima na al-Qasim wa Salim na Ishaq. Athalith, kauli ya tatu, wanasema yajibu sawm ala albilad allati la takhtalif matali'uha, funga inawajibika katika miji ambayo hawatofautiani matali zao, kule kuandama kwao hakutofautiani. Wa huwa madhhabu baadhi al-ahnaf, baadhi ya ahnaf wamekwenda na kauli hiyo, wa baadhi al-malikiyya, na baadhi ya malikiyya wamekwenda na kauli hiyo, wa jumhur ash-shafi'iyya, na jumhuri ya madhhabi ya shafi'iyya wamekwenda na kauli hiyo. Wa huwa qaulun 'inda al-hanabila, na pia ni kauli inayofanywa kazi mbele ya Hanabila. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hii pia ndiyo kauli ambayo ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah pamoja na kuichagua kauli hii, ana maneno haya katika Majmuu al-Fatawa, ukisoma juzuu 25 ukurasa 111, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fatulakhas annahu man balaghahu ru'yatu al-hilal fi al-waqt alladhi yuadda bitilka ar-ru'ya as-sawm, anasema au al-fitr au an-nusuk, wajaba i'tibaru dhalika bila shak. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fatulakhas, panafanywa ufupisho, annahu, kwamba man balaghahu ru'yatul hilal, yule ambaye habari zitamfikia za kuonekana kwa mwezi, fil waqti alladhi yuadda bitilka ar-ru'ya as-sawm, katika wakati ambao kunatekelezwa kule kuonekana kwa mwezi, kunatekelezwa kufunga kuonekana kwa mwezi ule, au alfitr au kufungua, au nusuk au ibada ya hija, yani muda waliouona watu mwezi na wewe katika nchi ambayo uliokuwepo, muda wenu ni sawa sawa katika kutekeleza lile jambo, mnawafikiana katika siku ile kwenye kutekeleza lile jambo. Anasema kutekeleza ile ibada ya saum au fitr au ibada ya hija, anasema wajaba i'tibaru dhalika bila shaka. Anasema panawajibika kuzingatia muandamo ule pasi na shaka. Wanusus wa atharu salaf, na dalili mbalimbali na athari za wema waliopita, tadullu ala dhalik, zinajulisha juu ya jambo hilo. Akasema waman haddada dhalika bimasafa, na yule ambaye atakayelifunga jambo hilo bimasafati qasri, kwa masafa ya kupunguza sala, au iklimi, au kwa kugawa kwa majimbo, faqawluhu mukhalifun lilaqli wa shar'i, kauli yake ni yenye kwenda kinyume na akili, kadhalika kwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunasema kwamba mamufti wetu na makadhi wetu tutawafata katika mengi tu, lakini hatutowafata katika hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumeshajua kwamba Ramadhani imeingia au Ramadhani tayari imeshatoka duniani. Hivi tuache sisi kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufunga au kufungua, kisha turejee kwa waliul amr, turejee kwa huyo mufti au qadhi? Hilo jambo haliwezekani, kwa sababu tukimtii mufti au qadhi tutakuwa tumemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wasalam anasema la ta'atan fi ma'siyah, hakuna taa katika ma'siyah, inma taa fi al-ma'ruf, hakika taa ni katika wema. Wal hadith muttafaqun alayh. Kwa sisi tunazingatia kwamba muda wa kwamba Ramadhani imeshaingia, kula katika mchana wa Ramadhani ni haramu. Kwa ndio maana sisi tunatekeleza hili. Kwa hiyo wal-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi yaqul ajma'a al-muslimun ala anna man istabanat lahu sunnah au man istabanat lahu sunnah rasulillah sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahad min an-nas. Al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema wamekubaliana Waislamu juu ya kwamba man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam imembainikia, lam yakun lahu an yada'aha, hana haki ya kuiacha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, liqauli ahad min an-nas, kwa kufuata kauli yoyote katika watu. Na sisi tunasema la natruk kalama rabbina wa kalama nabiyina alayhi salatu wassalam wa kalama ulamaina rahmatullahi ta'ala alayhi biqawlin a'rabiyyin bawalin ala aqibayhi. Ayuha almu'minuna ibadallah. Jambo kauli nyingine wanaosema kwamba sisi tumemkhalifu mtawala katika jambo hili, kwa kweli mwenye kusema maneno haya ni mtu mpumbavu asiyefahamu mambo katika kauli za ahlul ilm, kwa sababu kuna kauli katika ahlul ilm wanasema hukmu al-hakim yarfa'u an-nizaa, hukmu ya hakim inaondosha mzozo. Ikiwa watu wamezozana, halafu mtawala yeye akaja na kauli yake, ile kauli ya mtawala inaondosha mzozo, kwa maana watu wapate kauli ya mtawala. Lakini wanasema ahlul ilmi hili si katika kila jambo, si katika kila jambo. Jambo ambalo likiwa ndani yake lina maasiya, hutakiwi wewe kumfuata yote. Hivi mfano ahlul ilmi wote wamekubaliana kwamba haifai kutegemea kuingia kwa Ramadhani au kutoka kwa kutumia hisabu alfalaki, kwa kutumia hisabu za kifalaki. Hivi ikiwa mtawala anafata kauli hii ya kuingia na kutoka Ramadhani kwa kupitia hisabu alfalaki, hivi ndio hukmu alhakim yarfa'u an-nizaa, kauli hii itafanya kazi? Na ahlul ilm wamekubaliana kwamba jambo hilo halijuzu. Kadhalika pia jambo hili wamelizungumza ahlul ilm. Ukisoma katika kitabu Al-Fiqh al-Muyassar ambacho kimeandikwa na Ustaz Doktor, kimeandikwa na waandishi watatu, Ustaz Doktor Abdullah Muhammad At-Tayyar na Ustaz Doktor Abdullah ibn Muhammad Al-Mutlaq na Dr. Muhammad ibn Ibrahim Al-Musa. Katika swali ambalo amelijibu kwenye kitabu kile, halil hukmu al-hakim yarfa an-nizaa fi hadhihi al-mas'ala, je, katika mas'ala haya ikhtilafu al-matali' hukmu ya hakim inaondosha mzozo? Wakasema dhahaba al-jumhur, imekwenda jumhuri ya wanawachuoni, kwa maana min al-malikiyya, min al-hanafiyya wal-malikiyya wal-hanabila, ila annahu la yushtarat hukmu al-hakim, kwamba hapawekewi sharti hukmu ya hakim, kwa maana al-qadhi, fi thubuti al-hilal, katika kuthibiti kwa mwezi muandamo, wa ujubi saumi, na kuwajibika kwa funga. Bal ala an-nas as-sawm, bali watu ni lazima wafunge, idha thabata bi ihda at-turuq al-madhkura, ikiwa mwezi utathibiti Kwa moja ya njia ambazo zimetajwa katika sheria. Lakini wakasema wadhahaba Shafi'iyya, wamekwenda Mashafi'i ila annahu la budda fi tahqiq alhilal wa wujubi as-sawm. Wao wanasema hapana budi, lazima ule mwezi uhakikiwe, mwezi wa mwandamo uhakikiwe, na jambo la kuwajibika kwa funga ayahkuma bihi alhakim, lazima kadhi ya hukumu katika jambo hilo. Wadhalika kay yatahaqqaq min adalati shuhud wa sihhati ru'ya, na hilo ili papate kupatikana uadilifu wa kushuhudia na usahihi wa kuonekana. Sasa hiyo ni kauli ambayo wamekwenda nayo Ash-Shafi'iyya. Wa nahnu ala qawli jumhur, na sisi katika jambo hili tupo katika kauli ya jumhur fi hadhihi mas'ala. Katika mas'ala haya tupo katika kauli ya jumhur ambao wao wanaona la yushtarat hukmu al-hakim, haiekewi sharti hukumu ya hakim katika mas'ala haya. Kwa hiyo hawa watu wasitoe katika reli. Sisi tunakwenda na kauli ya jumhur, jumhur ahli al-ilm ndio ambao wamekwenda kauli hii. Kwa hiyo tunasema la natruk kalama rabbina wa kalama nabiyina wa kalama ulamaina alayhi wa kalama ulamaina rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in biqawlin a'rabiyin bawal ala aqibayhi. Mwisho napenda kusema kwamba leo ni siku ya furaha, tuendelee kudhihirisha furaha yetu na kula vitu mbalimbali vilivyokuwa vya halali na kushereheka na kufurahi katika zile furaha za halali ambazo hazina maasi ndani yake. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala siyamana wa qiyamana wa qiyamana wa sadaqatina innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina waj'al bitanatahum bitanatan salihah ya rabbal alamin. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Naam, Waislamu tulie kidogo kwanza, dakika moja mpaka mbili. Mbona mna haraka? Hebu tulieni na leo ni siku ya sikukuu. Hebu tulieni kidogo kwanza, tulieni. Fanye ndio. Waislamu kaeni kidogo. Haraka ya nini na leo tunaenda kula? Hebu tulieni kidogo. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Waislamu, mimi sitaki niingie nirushe khutba. Khutba imekaa vizuri mashaallah, Allah amlipe kila la kheri shekhe wetu. Hakuna jambo ambalo halijakaa vizuri, mambo yote yamekaa vizuri sana, na hii ni kuthibitisha kwamba sisi tunakwenda na msimamo huu.